Hili ni eneo la kusubiria abiria hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamefika hapa. Kama unavyowaona, kubwa ni kumpokea makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ambaye amerejea hapa nchini baada ya kutokea huko nchini Ubelgiji ambako alikuwa anapatiwa matibabu kwa takribani miaka 3 kwa madai ya kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana.
Tundu Lissu amepokelewa na viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na wafuasi wa CHADEMA. Tundu Lissu akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wafuasi hao.
Na wengine walinitolea pesa na kila aina ya msaada. Nimetibiwa na Watanzania na Wakenya na Wabelgiji na raia wa ulimwengu huu. Niwashukuru wote na Mungu awabariki sana.
Katika hatua nyingine, ametoa pole kwa Rais Dr. John Magufuli pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa msiba wa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, huku akibainisha kuwa atafika katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Niwape pole Watanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote.
Awali mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amemhakikishia Tundu Lissu kuwa CHADEMA ipo tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba ya mwaka huu.
Chama kiko salama, chama kiko tayari kwa uchaguzi. Na kukaribisha kwa niaba ya familia nzima ya CHADEMA, kwanza kukaribisha rasmi katika ardhi ya nyumbani.